Kwani bado kuna kwenye hili dirisha la usajili bado kuna kama wachezaji wengine kama wa kutosha wanaokuja au ndo golikipa tumebaki?
Technically tumemaliza. Tutaua watu George, lazima tuwe na huruma. Yaani kwa Simba hii tena bado uendelee kusajili. Yaani kwa sababu tumetimia, eh? Na katika watu ambao wanatakiwa kuonewa huruma sana ni pamoja na Robertinho. Yes, kwa sababu tumempelekea Galacticos.
Bana.
Ehe, yani wachezaji wazuri. Yani kuna wakati unawaza, yani wewe ni mfano nipangie pale lineup. Acha nyuma huko imeshatimia. Shomari Kapombe, Shemalon Fondo, Inonga Baka, Shabalala. Anza hapa namba 6. Umeona Voguna eh? Basi huyo mtu anaye jukumu la kupanga kikosi anatakiwa aonee huruma kwa sababu Simba ijao ni ya moto sana.
Mustaka
Nataka niwaombe niwaone kwanza alafu ndaweza nitapanga kikosi changu.
Uone kwanza ni hatari.
kwenye Simba Day hiyo. Bwana, mustakabali wa Peter Banda ukoje? Akionekana kama anamfuata hivi Sakho kwenye kuondoka.
Peter Banda eh? Dirisha la usajili linafungwa leo la wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hebu tujipe muda kidogo.
Tujipe muda.
Sasa hivi wako kama wachezaji wangapi wa 13?
Tunao 13.
13.
Kuna mmoja inabidi apungue.
Kuna mmoja.
Moja inabidi apungue.
Au kanuni inaweza ikabadilishwa. Sio ya Mungu mengi. Ukasikia wachezaji 14.
Ndio ile ambayo unasikia yani kwamba ukimwona golikipa anapasha nje ujue hesabu yake ni nini.
Ila wewe si mtu mzima. Wewe si mtu mzima.
Jiongeze.
Lakini kuna timu hapo ina wachezaji karibia 17 wa kigeni.
Haiwezekani.
Kia Mungu wamewafungia tu Kigamboni pale.
Kweli?
We.
Jinsi hamtembei.
Kumbe umewahesabu?
Karibia 17 wa kigeni.
Wapo.
Wapo tu kaka.
Maki ni zaidi ya kanuni sasa hata
Mazoezini hawapigwi picha. Yaani itokee bahati mbaya sana. Yaani na yeye mwenyewe tu aamue kujiongeza, yaani wenzake wamepanga mstari na yeye akae kwa nyuma hivi. Na utamwona yule wa.
Inawezekana labda tu amekuja kufanya mazoezi.
Au kutembea tu.
Sports Arena.